Karibishe katika kipindi hiki maalum, kipindi cha Pastor Gaudence ambacho kinakujia kutoka moja kwa moja hapa Zanzibar, na kipindi hiki kinaruka moja kwa moja kwenye online TV ya Mvua za Baraka Online TV. Mvua za Baraka Online TV ndicho kipindi hichi kinakujia na utakuwa unakipata mara kwa mara. Lakini kipindi hichi kitakavyokuwa kinazidi kuendelea, utakuwa na wakati pia wa maswali na majibu. Leo nina jambo muhimu sana ambalo ningependa pia nikushirikishe wewe ambaye ni mtazamaji na msikilizaji wa Mvua za Baraka, ili kwamba uendelee kubarikiwa. Lakini kabla hatujaendelea, basi ni vizuri tuweze kuwa na neno fupi la maombi, na baada ya maombi tutaingia katika kile ambacho ningependa na wewe ukijue kutoka kwenye maandiko. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Nasema asante kwa sababu ni wakati mwingine ambao Mungu unazungumza nasi moja kwa moja kupitia Mvua za Baraka Online TV. Naomba basi tunapokwenda kulitazama neno lako ambalo umelitaja kwamba linaleta faida kwenye maisha yetu, basi tukapate faida na mtazamaji na msikilizaji ambaye anafuatilia kipindi hichi, yeye pia akafaidike kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Basi nikukaribishe tena kwa mara nyingine baada ya neno fupi la maombi. Nataka nizungumze kitu kinachoitwa kuongeza thamani. Kuongeza thamani. Naomba nisome kwenye kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli sura ya 6, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote. Wawe juu ya ufalme wote. Huyu Dario ambaye tunamwangalia hapa alikuwa ni miongoni mwa wafalme waliotawala kule Umedi na Uajemi, maeneo ya Persian. Miaka mingi sana imepita, lakini kuna jambo ambalo tunaliona la kupendeza sana ambalo lipo katika maandiko haya. Kwa hiyo Dario akawa amechagua watu 120 wanaitwa maliwali ambao wamewekwa juu ya ufalme wake wote. Je, kazi yao ilikuwa ni nini? Sikiliza vizuri. Biblia inasema katika mstari wa pili, na juu yao akaweka wakubwa watatu. Kuna wale kundi la kwanza 120, alafu katika hao 120 akachagua watu wengine watatu ambao waliitwa wakubwa, ambao walikuwa wanawasimamia wale 120. Ukigawanya unaweza kuona kila mkubwa mmoja alikuwa na watu 40 wa kusimamia. Lakini bado lengo lake ni nini? Cha kwanza, alitaka ufanisi katika kazi zilizokuwa zinaendelea katika ufalme. Hilo ndio jambo la kwanza. Alikuwa anataka ufanisi ili kwamba kazi ifanyike kwa ufanisi wa hali ya juu. Lakini pia hao watu 120 ambao ukigawanya mara tatu wanakuja makundi ya watu 40 40 ambao watakuwa wanapeleka taarifa ama ripoti kwa hao watatu ambao waliwekwa juu yao. Ukisoma sasa, ukiendelea kusoma, Biblia inasema hawa maliwali shughuli yao kubwa ilikuwa nini? Na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao. Katika hao watatu anatajwa na Danieli. Kuna jambo la kujifunza. Hakuna mwingine anayetajwa jina hapa ukiacha Dario huku juu. Chini wanatajwa maliwali 120, wanatajwa kwa namba. Wanatajwa wakubwa watatu, wawili hawatajwi, mmoja anatajwa jina. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba huyu anayetajwa jina alikuwa na kitu cha kipekee kilichozidi hao wengine wote. Ndio maana ametajwa jina lake ambaye ni Daniel. Katika maisha yako, ukitaka jina lako liweze kuinuliwa, ni lazima uwe umefanya vitu ambavyo vinaweza kuleta tofauti na vitu ambavyo watu wamevizoea, utendaji tofauti na watu ambao wameuzoea. Daniel pia alikuwa mmoja wao. Ili maliwali hawa wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Hilo ndio lilikuwa lengo la Dario, kuweka watu 120 na baadaye kuweka watu watatu kuwasimamia 120 ili kwamba mfalme Asipate hasara. Kusudi la mfalme ni kuhakikisha kwamba kila mtu aliyemweka katika ufalme wake anaweza kuzalisha na kuongeza thamani, ili kwamba watu ambao wanatawaliwa katika ufalme huo wafurahie maisha kwa sababu ya viongozi waliopewa, wafurahie maisha kwa sababu ya watu ambao wamewekwa juu yao. Napenda nizungumze jambo hili kwa kila ambaye anatufuatilia. Unapopata nafasi ya kazi mahali popote, hata kama huyo ambaye amekuajiri wakati mwingine anaweza asiwe na maelezo mengi ya kukwambia nini anataka hasa, lakini nataka nikwambie, hata kama unafanya shughuli za nyumbani, shughuli za bustani, shughuli za kutunza nyumba au kwenye ofisi, kusudi la huyo mtu kukuweka hapo, anataka ufanisi na anataka uongeze thamani ya kile unachokifanya, uongeze thamani ya kile ambacho amekabidhi mikononi mwako. Kumbuka jambo la kwanza, mfalme hataki kupata hasara. Hawezi kumweka mtu ambaye atamletea hasara, anamweka mtu ambaye anazalisha na kuongeza thamani ya kile alichopewa kufanya. Wewe ambaye unanisikia hivi sasa, labda kuna mtu umekabidhiwa kamradi kadogo, umekabidhiwa ofisi ndogo, umekabidhiwa kazi fulani pengine kutoka serikalini au kwenye sekta binafsi, umekabidhiwa hiyo kazi, haukuwekwa pale ili ulete hasara. Umewekwa hapo ili uongeze thamani ya hiyo kazi kwa kuzuia hasara na kuleta faida. Biblia inasema katika mstari wa 3, basi Dario huyo alipata sifa kuliko wakubwa. Samahani, naomba nirudie. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Danieli akapata sifa ambayo ilizidi wengine, kwa sababu kila kazi ambayo alikabidhiwa, unapokuja kuikagua unaona maendeleo, unaona progress. Unapokuja kuikagua unaona ufanisi. Unapokuja kuikagua we mwenyewe unaikagua unafurahi, unasema ah, huyu mtu tulimwachia moja kafanya 2 3, tulimwachia 3 kafanya 4 5 6. Ni mtu anajiongeza, ni mtu mbunifu, ni mtu anahudumia watu vizuri. Kumbuka alikuwa anafanya kazi kwenye serikali ya Wamedi chini ya mfalme ambaye amemweka pale Daniel, anaitwa Dario. Kwa hiyo wakati wote alihakikisha kwamba Daniel anafanya kazi itakayoleta ufanisi katika ufalme wote. Kwa hiyo siasa inakuwa rahisi kama una watendaji wazuri, watendaji ambao wanafanya kazi kwa ufanisi, siasa inakuwa rahisi. Kura zitapigwa kwa sababu wale mawaziri, wale maliwali, wale makatibu, wale maamiri wakifanya vitu vyao vizuri kwa wananchi, wananchi wanafurahia. Na wananchi wanapofurahia, manake wanapenda mfalme yule aendelee kushika madaraka, wanapenda mfalme yule aendelee kwenye ile position, kwa sababu wanafurahia huduma wanazozipata. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe ambaye unanitazama na kunifuatilia. Unapopewa nafasi yoyote ya kazi, nafasi yoyote ya biashara, nafasi yoyote ya usimamizi katika ofisi za umma, ya usimamizi katika taasisi binafsi, hakikisha ya kwamba unafanya kwa ufanisi, ili yule ambaye amekuweka umuongezee credit katika nafasi yake. Watu wafurahie kwamba director tuliye naye ametupa watu ambao tunafanya nao kazi, kwa kweli ni watu wema, watu wazuri, watu wazalishaji, sio watu wa rushwa, sio watu wavivu, sio watu ambao wanataka kufanya kazi mpaka awepo mtu anawasimamia. Akiwa bosi au site foreman hayupo, wamekaa miguu juu. Wakisikia gari na unguruma, hata kama wakati mwingine sio yeye, ndio anashika kitu fulani, ndio anashika kitu fulani. Mtu wa namna hiyo asingepata nafasi katika serikali ya Dario. Wakati wote Dario alitaka watu ambao wanaongeza thamani ya kile ambacho amewapa kufanya. Biblia inasema mfalme hakutaka kupata hasara. Na tunamwona huyu mtu Danieli, Biblia inamtaja kwa sifa tofauti. Sifa ya kwanza inasema alikuwa na roho bora, alikuwa na utu wema, alikuwa anajali watu. Nisikilize, Mungu anapokupa nafasi mahali popote, na hasa inayohusika na maisha ya watu, Uwe na utu wema, jali maisha ya watu, usidharau watu kwa muonekano wao, kwamba amekuja amechoka, unampa huduma ambayo pengine hairidhishi. Akija ana gari, akija ameonekana pengine ana hela, unampa huduma na uchangamfu hali ya juu. Danieli hakuwa mtu wa namna hiyo. Biblia inasema alikuwa na roho bora, roho ambayo ilimfanya awahudumie watu kama ndugu, awahudumie watu kwa huruma, kwa sababu anajua Mungu ameniweka hapa na napaswa kutoa huduma iliyotukuka kwa wale watu. Wakampenda. Lakini sio hilo tu, sifa ya pili Biblia inasema alikuwa mwaminifu. Hakuwa na mawazo ya wizi, hakuwa na mawazo ya kujinufaisha, hakuwa na mawazo ya kujilimbikizia mali. Alikuwa na mawazo ya kwamba kila anayepaswa kuhudumiwa basi ahudumiwe inavyostahili. Kwa hiyo alihakikisha kwamba anatoa huduma chanya ambayo kwa huduma hiyo Dario taarifa zikamfikia kutoka katika jamii. Kama utafanya vizuri katika nafasi ulionayo, wala uhitaji kufanya majungu, taarifa zitamfikia bosi wako, taarifa zitamfikia mwajiri wako, atasikia jinsi utendaji wako ulivyo mzuri. Zikamfikia taarifa Dario. Kwa hiyo akaazimu kwenye moyo wake ya kwamba Danieli sasa ndio atakuwa mkubwa kati ya wale wote 120 plus wale watatu, ambaye Danieli sasa anakwenda kuwa juu katika nchi nzima. Utakapofanya kwa uaminifu, utakapofanya pasipo ujanja ujanja au hila. Unajua leo hii kwa nini watu wa vitu vyote vinakwenda kwa mahesabu? Watu wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi tulionao sio waaminifu. Kama tungekuwa na watu waaminifu, hata ukimpa mali hivi akafanya kwa uaminifu, anachouza anaweka kumbukumbu, anachouza anaweka kumbukumbu, kwa taarifa yako kusingekuwepo na hasara. Lakini wengi hawana uaminifu. Kwa hiyo nilipenda sana nikuweze kukushirikisha jambo hili ili kwamba uelewe kwamba mahali popote ulipowekwa ongeza thamani. Mfalme hataki hasara. Mungu akubariki sana. Mimi ambaye nilikuwa nazungumza nawe, Pastor Gaudence Mihungo, nazungumza kutoka hapa Zanzibar, na ningependa niombe kwa ajili yako. Kama kuna kitu chochote ambacho umeaminiwa kimewekwa mikononi mwako na kumekuwa hakuna ufanisi, basi nitamwomba Mungu atakusaidia na kutakuwa na ufanisi. Na kwa hiki ambacho umekisikia, hebu kifanyie kazi, alafu utaona jinsi Mungu atakavyokupandisha juu kama vile Daniel. Mungu, asante kwa ajili ya neno hili ambalo tumeliangalia wakati huu, na haya ndio mapenzi yako ambayo umeachilia wakati huu kupitia Mvua za Baraka Online. Ninaomba sasa kwa kila msikilizaji na mtazamaji ya kwamba neema ya Mungu ije juu yake kwa kazi yote atakayokabidhiwa, embu aongeze thamani ya ile kazi, asiruhusu hasara, nayo ndio mapenzi ya Mungu. Naomba uwabariki watu wako kwenye kazi na biashara, uwabariki kwenye elimu, lakini pia ulibariki na taifa letu ili zidi kuendelea kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Kumbuka kusubscribe Mvua za Baraka ili jumbe hizi ambazo tumekuwa tukizileta mara kwa mara uzipate moja kwa moja. Kwa hiyo ukitufuatilia utatupata kupitia YouTube, unaandika tu Mvua za Baraka Online TV au Mvua za Baraka TV kupitia YouTube. Hatimaye utaona tuna kalogo kadogo, kanembo kadogo kana rangi ya blue pamoja na dove au njiwa kama anashuka hivi, ukiklik pale au ni sisi. Kwa hiyo utaendelea kufaidika na utaendelea kunufaika na yale ambayo Mungu anayaleta kupitia channel hii.